Kuna wakati unaweza usimuelewe Chief GodLove kwa sababu akionaga kama kuna namna fulani hivi alikuwa anataka kudhalilishwa, waga anaamua tu kutoboa siri liwalo na liwe, lakini yeye anaweka mambo wazi kila kitu. Sasa hapa Chief GodLove bwana ameweza kujiropokea yeye mwenyewe kuhusiana na siri ya nini ambacho kilimtoa kwa upande, I mean, kimtoa Pipijojo kwenye record label yake. Of course sio record label, kwa chini ya utawala wake, na ameweza kuweka wazi kiufupi, na kama ambavyo mnamfahamu Chief GodLove anaga mambo mengi, yani kiufupi akiona mtu ameshamchafua anaona mwage mboga kwa sababu mtu ashamwaga ugali, anaona sio case basi. Sasa ameweza kuweka wazi siri hii hapa hivi ambayo mimi nataka nishare na wewe hapo kuhusiana na kile ambacho Chief ameweza kukiweka wazi, sababu kubwa ambayo ilimfanya Pipijojo akaweza kuachana na yeye. Sasa hapa ndipo ambapo utabaki na mshangao zaidi, kwa sababu sidhani hata kama mwenyewe ulikuwa unategemea, ijapokuwa kuna mengine nadhani Chief GodLove ameweza kutuficha hapa, lakini nimekuja kuamini kwamba kumbe Pipijojo naye kuna vitu baadhi aliweza kutuficha. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Chief GodLove ameamua kutusanua na kutuweka wazi, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapo chini ya hii video kwa sababu kuna story nyingi zaidi ambazo mimi nitakuwa nakuletea hapa kwa wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama kawaida tunafahamu na tumeona Pipijojo alifunguka mengi zaidi yaliyomtoa kwa Chief GodLove, lakini kama unakumbuka vizuri, licha ya yale ambayo Pipijojo alifunguka, kuna machache ambayo Pipijojo alisema kwamba kuna mengi yaliyotokea, lakini asingependa kufunguka na kuweka wazi zaidi ili ijulikane nini hasa ambacho kimeweza kumtoa kwa upande wa Chief GodLove. Lakini sasa kitendo cha Pipijojo kusema kwamba eti Chief GodLove alibadilisha sim card yake, akamtoa WhatsApp, akamtoa YouTube na vitu kama hivyo, akachukua zile akaunti zake kwa mfano ya YouTube pamoja na akaunti ya WhatsApp. Chief GodLove yeye ameweza kuweka wazi na kusema kwamba kuna wakati mtu akiongea uongo basi itabidi wewe uweke ukweli ili mwisho wa siku ijulikane na mbaya ajulikane ni nani. Anasema kwamba moja ya sababu kubwa ambayo ilimfanya Pipijojo akaweza kuondoka kwa Chief GodLove ilikuwa ni Gigy Money. Of course amemzungumzia Gigy Money kwamba kitendo cha Gigy Money kwenda pale nchini Kenya ilikuwa ni moja ya sababu kubwa sana. Na kitu kingine ambacho ameweza kutusanua ni kwamba kama unakumbuka vizuri kwenye interview ya juzi kati hapa, wakati anahojiwa Pipijojo alisema kwamba aliyofika Dar alikuja akaanguka na alizimia of course. Sasa Chief GodLove amekuja kutuambia kwamba eti kitendo cha Pipijojo kuzimia ni baada ya kupata pressure wakati alivyosikia taarifa za kwamba eti Gigy Money alikuwa kule nchini Kenya, na anasema kwamba aliondoka tu muda mfupi alafu Gigy Money ndo akawa ameenda kule Kenya. So anasema kwamba kama kuna vitu vibaya alisikia Chief GodLove amefanya na Gigy Money, yani ilisikika taarifa kwamba amefanya mapenzi na Gigy Money. Hicho ndicho kitu ambacho kilimfanya ya Pipijojo akajikuta amepata pressure, kitu ambacho kilimfanya akazimia. Hiyo ndio story ambayo tumepewa na Chief GodLove, ambapo ukifikiria kwa haraka haraka hapo utakuja kuamini kwamba huenda hawa watu wawili walikuwa kwenye mahusiano na ndio maana kitu kilichopelekea Pipijojo kupata wivu mpaka kufikia hatua ya kuzimia baada ya kusikia kwamba eti Chief GodLove alikuwa amelala na Gigy Money baada ya kuwa Gigy Money ameenda kule nchini Kenya. So hii ni story ambayo yeye katusanua kwenye engo hiyo hapo kwamba asifiche, aseme na ukweli kwamba alizimia kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Amesema hivyo Chief GodLove. So inaonyesha dhahiri kabisa kwamba hapa kumbe kulikuwa kuna mahusiano baina ya hawa watu wawili, lakini Pipijojo mwenyewe pia aliweza kuficha. Kwa upande wako tuambie, unaamini kwenye hiki ambacho Chief GodLove ameweza kutusanua au unaamini kwenye kile ambacho alisema Pipijojo? Na kama ndo hivyo, kwa nini Chief GodLove amekuja kutushtusha na kutuambia kwamba Pipijojo alianguka baada ya kusikia kwamba Chief GodLove kule yuko na Gigy Money, alafu pia picha na video zika trend zilikuwa zinaonyesha yuko kifua wazi na vitu kama hivyo, bila shaka zilimpa pressure ya hali ya juu sana. Comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.